Bunge Live. Watu wanauliza kwamba kwa nini Bunge Live hatupati tena, na JamiiForums kuna swali imesema hatuoni hasa live kipindi kile cha mjadala, na kitu ambacho kinaonekana ni kwamba kwa nini live coverage inafanyika kwenye matukio mengine ya serikali, kwa mfano coverage zile za Ikulu au viongozi wakienda mahali fulani napewa live coverage, lakini inaonekana kama bunge hakuna live coverage ya mjadala mbalimbali.
Pengine swala hili limechukuliwa kama kawaida wa Tanzania, kitu kikitokea basi kitaongewa we bila hata kuwa na takwimu sahihi. Kwanza, live coverage ya bunge ipo, tunafanya hivyo wakati wa asubuhi, vipindi vya maswali na pale ambapo kuna kitu muhimu tunaona kinatokea. Hii serikali ya awamu ya tano imekuja na polisi mpya, polisi ya kuhakikisha kwamba kila pesa tunayopata itumike pale ambapo italeta tija. Leo tunashangaa kukatishwa kwa live coverage ambayo ni expensive, hata sisi wenyewe TBC hatuwezi, lakini watu washangae kwamba sisi mawaziri hatusafiri kabisa kwenda nje. Mimi sijawahi kwenda, wanaenda wafanya biashara, lakini hicho Watanzania kitu cha kawaida. Leo hatuna posho zozote za mikutano, tunakutana hivi hivi. Kwa hiyo hii ni serikali mpya imekuja na sera yake, Watanzania waiangalie katika njia hiyo. Kwa hiyo hata swala la live coverage ni swala la gharama.
Lakini kuna swali hapa nasema kama ni gharama kubwa na wanatakiwa kujikita kufanya kazi, kwa nini kuna taasisi kwa mfano TMF, Tanzania Media Foundation, ilijitolea kwamba italipia gharama hiyo, isingesaidia?
Tukasema yeah, ndio ilijitolea kwake wewe anauliza swali ama kwetu sisi? Maana hayo mengine ni hadithi tu. Watanzania hadithi. Leo tukiwaambia lipieni watapotea. Basi waje na proposal kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba tuna pesa hii iwekwe pale juu ya meza, tuone kama watamudu live coverage hata kwa zaidi ya wiki moja.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba sasa hivi unawaalika wadau ambao wanataka
Waje wasipige porojo tu. Unajua Watanzania wafundi kweli kusema ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Ndio maana nasema kwamba hii ni serikali mpya imekuja na maamuzi yake na ni very serious, kwa sababu kama ninavyosema posho zote tumeondoa. Leo nenda kwa waziri. Ilikuwa zamani unaweza kufika pale ukaletewa kuku nini. Leo hii sana sana tukupa maji ya kunywa na tunachapa kazi. Sasa ile washangazi wa Tanzania ila live coverage.
kuhusu live coverage
Mimi kwanza nifurahi tu kwamba mjadala sasa hivi umebadilika. Mwanzo ilikuwa ni kwamba mnafinya haki ya kikatiba. Hapana. Katiba yetu haiongelei live coverage. Na katiba inaongelea kuhusu kupata taarifa. Sasa taarifa huenda imechelewesha dakika 5, dakika 20, 30 ni taarifa. Lakini
na ikiwa reported pia, kama kwa mfano kuna hili sasa, tukiingia kwa vyombo vya habari, kuna vyombo vya habari vinatoa coverage ya labda kitu kilichotokea bungeni au katika siasa, lakini inaonekana kwamba lazima wathibitishe kwamba hii, walete thibitisho labda ya picha au kadhalika. Sasa wasipokuwa na ile haki ya kupata taarifa ya live, watakuwa wanatoa wapi uthibitisho?
hapana, mimi nafikiri mimi nafuatilia sana vyombo vya mitandao ya kijamii. Mimi naona live coverage kule inaenda na hatujawahi kuzuia hata mtu mmoja. Lakini la msingi hapa tuna chombo cha taifa cha kuwapa wananchi taarifa, TBC, kama kina matatizo ya kujiendesha, na tunajua kwamba kitu ni ghali na duniani kote, sio kwamba ni practice kila nchi lazima ifanye hivyo.
Ndio
Wengi watarekodi na kurusha baadaye. Na mimi nikuhakikishie hivyo, najua kwamba vipindi vyote vya bunge baadaye ukienda usiku utaviona vyote.
wapi?
Ndio TBC. Mjadala wote utauona, lakini utataka live. Sasa leo hii tunazungumzia kuhusu hapa kazi tu. Tuchape kazi. Watanzania tumezoea mno maneno bila kufanya kazi. Kulikuwepo kipindi mimi nafahamu nikiwa bunge la 3 na 4, watu wanaacha kazi kabisa, ni kuangalia bunge na wabunge tukajua kwamba ndio time ya kuonekana, basi hata mjadala wenye tija hakuna, ni kurusha vijembe tu ili ushangiliwe na watu mitaani. Inatufaidia nini Watanzania? Tunataka sisi tulime zaidi, tufanye kazi zaidi, tuongeze ufanisi katika kila kitu tunachofanya.
Lakini akipatikana mtu atakuwa tayari kuilipia Bunge Live kama ulivyosema, uko tayari kwa mjadala huo.
Tutashukuru sana aje tu hapa. Na juzi tumetoka kuweka mtambo mpya wa uplink na nini. Tuna vitu vingi ambavyo tunafanya sasa hivi muhimu zaidi kuliko hiyo live au kuchelewesha taarifa kwa dakika 20, mtu anaona ni tabu sana. Sisi ni serikali ambayo ni makini, tunaelewa ni kitu gani muhimu sasa hivi tutangulie nacho. Lakini kama kuna mtu ambaye anadhani live ni so critical, aje atuambie mimi na budget hii na ni continuous miaka mitatu sasa, wewe unajua bahati mbaya leo, aje tumsikie.
Sawa sawa. Kuhusu